Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Hivi unaonaje pale ambapo nakuta mwanadada na akili zake timamu kabisa anaamua kujirekodi picha ya utupu anaweka mtandaoni?
Kwa sababu kama ule msemo ambao unasema kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Yaani ni kwamba mtu unavyojirekodi hizo picha zako za utupu, sasa kila mtu anakuwa anakuona huyu mtu fulani yupo namna hii namna hii, ina maana wewe mwenyewe unakuwa umeshindwa kujiheshimu.
Sasa bwana, siku mbili ama tatu zimepita, kulikuwa na video moja ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni ikimuonesha Lulu Diva akijirekodi akiwa utupu sijui na nini. Na Lulu Diva ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia Lulu Diva ni mwanadada ambaye anafahamika kweli kweli. Watu wengi waliweza kulaani tukio ambalo lilifanya Lulu Diva kujirekodi na kuweka picha yake ya picha chafu mtandaoni. Unadhani mtu mwenye akili timamu kama Lulu Diva kufanya tukio kama lile, tunaelekea wapi sasa?
Mimi hapo naweza nikasema aliamua yeye mwenyewe, kwa sababu kitu ukikifanya afu unajua kabisa yani kijamii wakiona kila mtu atapata mshangao, alafu mimi ni mtu ambaye labda najulikana sana na watu, iko kitakuwa sio kitu kizuri. Aliamua kufanya yeye mwenyewe, akaona ni sahihi, ndio maana akafanya.
Lakini mtu mzima yule ujue.
Na ndio maana hata kuna watu wengine wanasema ni vizuri watu wakawa na hofu ya Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya vitu vya ajabu kama hivyo.
Kwa hiyo pale mwanadada Lulu Diva hamna hofu ya Mungu pale. Yaani hofu ya Mungu haipo kabisa pale, ndio maana ameamua kufanya ujinga kama ule, au sio?
Of course naweza nikasema hivyo kwa sababu kitu kimoja, hata maandiko yanasema kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo ukijiheshimu mwili wako na ukijiona umeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, huwezi ukafanya vitu vya ajabu ajabu.
Tumeona Lulu Diva sio wa kwanza kufanya tukio hili. Wapo wadada wengi walishawahi kufanya mambo kama haya, wadada maarufu mataifa makubwa huko walishawahi kufanya mambo kama haya. Na pia wengine wameenda mbali na kusema kwamba labda Lulu Diva anafata nyayo za wadada wa nje huko Marekani wapi, ambao muda mwingi wanafanya vitu kama hivi.
Sasa ni hao wenyewe mtazamo wao. Unaweza ukasema mtu anafanya, ndio tunasema mambo ya kuiga. Naiga na mimi nataka niwe kama yule, au nataka mimi niwe kama mtu fulani. Kwa hiyo ni vizuri tu watu wakaishi maisha yao wao wenyewe. Hata kama basi wanafanya hayo mambo, yani yao wenyewe siri yao wao kama wao, sio na kuwaonyesha kila mtu aone. Hivyo.
Lakini Lulu Diva unamfahamu eh?
Namfahamu tu, namfahamu kama mwanamuziki anaimba Bongo Flava hivyo.
Anasema kwamba alikuwa anatafuta kiki, anatafuta kiki ya kuingilia mjini, kwa sababu tumezoea kuwaona wasanii wetu bwana kibongo bongo hapa, wakishaona bwana wameishiwa lazima wafanye tukio ili waendelee kutajwa ama kuonekana kwenye mtandao.
Sasa mimi hapo sijui yeye mwenyewe alikuwa anafanya hivyo kwa makusudi gani. Yeye anajua yeye na moyo wake.
Unafahamu kabisa kwamba ukishaona unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki akishaona ameishiwa kuna kiki huwa wanazitafuta eh?
Yeah. Mimi hapo sijui kwa sababu ya mambo yani si mfuatiliaji sana. Kwa mimi naona tu kila mtu anachokifanya alikaa yeye mwenyewe na halmashauri ya kichwa chake akaamua bwana mimi nataka nifanye hivi, basi akafanya.
Akajirekodi. Kaonesha kabisa.
Mimi sijui kwa sababu hata hilo swala tu nimesikia watu wengine wanalizungumzia na kuliongelea, ila nikachukulia nikaachana nalo juu kwa juu.
Wanaita connection. Basi nipe connection ya Lulu Diva.
Mimi hata sielewi, sijui.
Wanaita connection hiyo. Unaambiwa connection imesambaa Instagram.
Mimi sijui kwa sababu sipendi sana kufuatilia mambo ya mtandao.
Lakini wewe unajifunza kitu gani unapokuwa unaona dada zako kama hawa kina Lulu Diva ama wasanii wako wenye majina yao makubwa Tanzania wakina Lulu Diva wanafanya matukio kama haya ya kuweka picha zao chafu mtandaoni? Wewe kama binti mdogo kabisa unajifunza kitu gani ama kitu gani ambacho unakiona mbeleni?
Mimi kitu ninachojifunza au kitu ambacho ninakiona mbeleni kutokana na haya matukio yanayotokea, yani ni kuharibika kwa maadili. Na ndio maana siku hizi watu wengi wanaona kujirekodi hivyo imekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu tumekuwa na Yaani wimbi kubwa la watu kwamba nafanya kitu fulani kama mtu fulani. Kwa hiyo mtu akiiga akajiona kwamba yeye na mimi nikifanya kama yule nitaonekana, kwa ndo anakuja anatokea mambo kama hayo. Ila mimi tu nachowaomba watu wengi wawe yaani wanaheshimu jamii wanayoishi. Hivyo tu ukiheshimu jamii unayoishi na kuipenda, huwezi ukafanya vitu kama hivyo, kwa sababu mtu mwingine akiona kama hivyo naye atataka aige, naye aonekane. Na ndio maana hata saa nyingine tunaambiwa kwamba vitu tunavyofanya vingi sana inabidi tuwanusuru hata wale watoto wadogo ambao wanaanza kukua, kwa sababu akiona mkubwa wangu anafanya hivi, kwa nini na mimi nisifanye? Kwa hivyo jamii nzima inakuwa inaharibika, mtu unapoteza heshima yako, hata kama ndo kwa sababu wewe mtu mkubwa, una pesa, una vitu vyako vingi, lakini si vizuri kwa unafanya mambo ya ajabu. Kama wafanya mambo ya ajabu, fanya huko kisirisiri, huko watu wasione au wasijue, unajua wewe mwenyewe na moyo wako, ila sio kuwaonyesha watu direct kwamba jamani, mimi nafanya hivi na hivi na hivi, sio kitu kizuri.
Yeye ameweka wazi kabisa, ameonyesha kabisa goma liko mtaani, goma liko mtandaoni. Watu wanazidi kushangaa tu kwa Instagram, kwenye ma TikTok huko. Goma limesambaa kweli kweli kila kona ya mtandao. Watu wanamshangaa tu Lulu Diva akijirusha nini na picha yake kama hivi inaonekana. Ukiuliza anasema anakwambia bahati mbaya hii.
Hapo ni yeye mwenyewe sikaamua, kama yeye mwenyewe kaamua basi.
Unapokuwa unakaa na wazazi wako, kitu gani ambacho wanakushauri? Angalia huko basi. Unapokuwa unakaa na wazazi wako, kitu gani ambacho wanakushauri kuhusu mitandao ya kijamii, jinsi gani ya kutumia mitandao kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok?
Kitu kikubwa tu anachosema, anasema tu uwe makini na
Tuangalie huko, tuangalie huko.
matumizi yako ya mtandaoni, basi ni hivyo.
Wewe unamiliki smartphone?
Ndio.
Unamiliki smartphone eh? Unaona kila kitu. Unaona hadi connection.
Mimi sijasema mambo mengine, mimi nimejibu tu swali. Hivyo.
Sawa sawa. Uko darasa la ngapi? Uko chuo eh?
Nakaribia kwenda.
Unakaribia kwenda chuo. Mama yako huwa hapendi kitu gani kwa upande wako?
Niwe mjeuri.
Hapendi uwe mjeuri. Anakuonya. Mwanangu siende huko. Sasa mimi nashukuru sana. Unaitwa nani?
Flora.
Flora. Hapendi kabisa kuona connection zake na Lulu Diva.
Ui, Mungu wangu. Mimi sijasema hivyo kwa sababu mimi hata iko hiyo kitu mimi sijaiona. Kwa hiyo siwezi kusema kitu yoyote hapo.
Neno la mwisho kwa mwanadada Lulu Diva ambaye amesambaza connection yake ama picha chafu. Mpe neno Lulu Diva.
Mungu wangu. Hata wewe anataka mimi nipate lawama. Mimi nimpe neno gani sasa? Mimi si nimeshaongea.
Mshauri neno moja Lulu Diva.
Nimshauri. Mimi naweza tu labda nikasema, yani kwa sababu kitu kimeshatokea, aombe tu msamaha basi, hamna kingine.
Aombe msamaha. Jamani, nilikosea. Ilikuwa bahati mbaya hiyo.
Aombe tu msamaha.
Sawa bwana, tunashukuru sana Flora eh. Asante sana.
Sawa.
Hii inaitwa PTV Tanzania. Ukienda Instagram na tufollow pale PTV Tanzania underscore Instagram PTV Tanzania, mambo yanakwenda sawa kabisa, utajiona huko.
Sawa.
Utajiona huko kimshauri Lulu Diva kuhusu connection yake.
Haya bwana.
Haya, poa poa. Fresh eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.